Sasa sikia, huo ushauri unaopenda kutoatoa utakuja kukupoteza.
Shikamoo bibi.
Sina haja na shikamo yako. We kijana, kwa nini mjukuu wangu anakupenda wewe umpendi? Nakuuliza, kwa nini anakupenda wewe umpendi? Sasa nisikilize, kati ya haya mawili chagua hili moja, kumkubalia ombi lake, la maisha yako yawe hatarini. Nenda.
Bwana, kwanza kuna mpya hapa.
Ehe, nakusikiza wewe ndugu yangu.
Nimekutana na Maua.
Nampata.
Yule mjukuu wa BI KUCHEA.
Nampata. Sasa kuna mua kijijini zaidi yake.
Hey. Kanishangaza bwana. Nafika pale anambia, "Oh, samani, unajua nakupenda, nahitaji kuwa na wewe, silali, usingizi ukija unakuja wewe kwenye macho." Hey, nikamwambia wewe una akili timamu, unamaanisha nini? Nimemfokea. Hey, nimefoka kweli kweli. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akasema mimi nakupenda, nataka niwe na wewe. Nikasema shindwa tena na uregee.
Endelea kumkataa hivyo hivyo, simama katika msimamo wako huo huo ndugu yangu.
Mimi siwezi kupoteza muda.
Maana kaka ukimkubalia bibi yake fika unamjua hapa kijijini alivyo.
Wewe, mimi nimemwambia kwa heri.
Fika unamjua.
Tena wewe mwenyewe kwa heri.
Michael, nimekuita hapa. Vipi kuhusu ombi langu nilokuambia nakupenda?
Maua, mapenzi ni hisia. Tena hisia zilizotawaliwa na hiari yenye utayari ndani yake. Mapenzi yoyote yaliyo na hiari ndani yake ndiyo yenye furaha. Sasa kwa nini mimi unanilazimisha kuingia kwenye haya mapenzi ambayo bado sijawa na utayari? Na sio wewe tu, bali hata bibi yako anajitahidi kutumia nguvu ya mamlaka alionayo kuweza kuniforce mimi kuingia kwenye haya mapenzi. Kwa nini? Siko tayari kulazimisha mimi kuingia kwenye haya mapenzi. Nimesha kueleza mara nyingi sana hiki kitu. Tafadhali niacheni, muda wangu utakapofika na mimi nitafanya maamuzi yangu kwa yule ambaye nitampenda. Kwa nini mnaniforce kunipeleka katika haya mapenzi? Mna lengo gani na maisha yangu? Ah.
We njoo, njoo. Mbona baada ya kuniona mimi wataka urudi ulipotoka?
Kuna kitu nimesahau nyumba nataka nikikirudie.
Sasa sikia, huo ushauri unaopenda kutoatoa utakuja kukupoteza, na usipende kuingilia vitu ambavyo havikuhusu. Umenielewa? Umenielewa?
Odi.
Asante. Mambo.
Una shida gani?
Samahani, nimemkuta Maiko.
Una shida gani na kakaangu?
Nilikuwa tu na shida naye ya umuhimu.
Hivi nyie bibi yako anavyoogopeka hapa kijijini, unatutakia matatizo, si ndio? Sasa nisikilize. Kakaangu hakupendi, hakutaki na hakuhitaji. Alafu kitu kingine, kuanzia leo huu mji uone kituo cha polisi.
Kwani dada kuna shida gani?
Hujui mnavyoogopeka hapa kijijini? Aya, ondoka. Toka, unasubiri nini? Dada mzuri uchawi tu. Kwenda.
We binti, wewe ndio mfundisha kaka yako asimpende mjukuu wangu? Na kuuliza, wewe ndio unayemfundisha asimpende mjukuu wangu? Sasa nasema hivi, kati ya haya mambo mawili chagueni hili moja, kumkubalia mjukuu wangu au maisha yenu kuwa hatarini.